Leo ni siku ya tatu mara baada ya wananchi takriban 800 kuvamia kituo cha polisi cha kata hii ya Lulembela, na walivamia kwa lengo la kutaka kuwapewe watuhumiwa ambao walikuwa wakidhaniwa kwamba ni wezi wa watoto. Tumepata nafasi pia ya kupita siku ya jana, maduka yalikuwa yamefungwa. Leo hii biashara zimeendelea kama kawaida, kama ilivyokusudiwa, wafanyabiashara wamefungua. Sasa tumepata nafasi ya kuzungumza nao kuweza kufahamu kila ambacho kiliwasababisha wao wafunge, lakini pia leo hii kwa nini biashara zimeendelea kama kawaida.
Kulingana na juhudi za askari polisi na viongozi wa kata, amani imerejea. Ndio maana mnaona hata wateja hapa kwangu wamefika, wanapoza koo. Kwa hiyo maisha safi yanaendelea.
Kama hivi mnavyoona, wateja ni mmoja mmoja tu, sio wengi. Wengi bado wanaogopa.
Nafikiri ndugu mwandishi wa habari, kutokea tukio lililotokea tarehe 11 hapa Lulembela ambao lilileta taharuki kubwa sana kati ya wananchi na wafanyabiashara kwa ujumla, hali iliyosababisha taharuki kubwa kwa wafanyabiashara kutofungua biashara zao siku ya jana na juzi. Lakini kwa sasa nishukuru Mungu, wafanyabiashara wamerejea na shughuli zao za kiuchumi, hasa kufungua maduka, na shughuli sasa hivi kama unavyoona zinaendelea kama kawaida, na wafanyabiashara wameendelea kufanya biashara zao kwa uhuru.
Kwa hiyo kana kwamba kuna familia nyingi sana ambazo zimeshinda njaa jana kwa kukosa kununua mboga na nini na matumizi mengine ya kifamilia. Unaona, kwa mfano mimi hapa waga nafanya kazi ya toroli, aisee, jana sikufanya kwa sababu ya changamoto, kuhofia kukamatwa. Mpaka nikasema kwamba ngoja tusubirie taharuki itulie, itakapotulia ndo tutafanya kazi kioledi zaidi na mambo mengine yataendelea. Kwa sasa hali iliyopo naona kuna utulivu ambao ni utulivu kiasi, kana kwamba wananchi bado wanauoga, wakiona gari la polisi wanakimbia bado.